Asante sana Chifu kwa ajili ya nafasi hii ambayo umeweza kunipatia, na niendelee tu kuwashukuru wanajadi wote kwa sababu tayari mmenifurahisha sana, mnazingatia muda.
Naam.
Maana kati ya vitu ambavyo tulizungumzia juu ya habari ya muda. Muda ukifika, hata kama mko wawili mnaanza. Mada muda umefika, basi mnaanza. Kuna jambo tulikuwa nalo tunalitekeleza kidogo, na hawa shangaa wameniachaje? Wao wakatangulia kuingia. Lakini pia niendelee kuwashukuru kwa wale wote ambao mlifanikiwa kufika kwa siku ya Jumamosi. Mimi sikuwepo, lakini nilipata udhuru wa ghafla na chifu nilimuaga, pamoja na kwamba ilibidi tuweze kuwa wote, lakini kutokana na mambo ya hapa na pale hatukuweza kuwa wote, lakini hakika niliwakilisha vyema na niliwawakilisha wote ndugu wanajadi. Najua wazi kwamba haya masomo walio wengi bado ni mapya kwao, lakini masomo haya ni masomo ya ukweli wa kuishi. Tunapokuwa tukizungumzia juu ya habari ya ukweli wa kuishi, tunazungumzia kile kilichokuwepo toka mwanzo wa kuishi, kilicho maelekezo kutoka kwa Mungu mwenye vyote au Mungu muumba wetu. Na kwa bahati nzuri ni kwamba jadi iko wazi sana, na jadi imekuwa ikieleza tu mambo kama yalivyo, japo pia katika masomo tulianza na masomo ya awali. Ninaposema awali ndiyo hiyo wanasema masomo ya chekechea. Tukaingia darasa la kwanza na tukaingia darasa la pili, na hata leo tuko darasa la ngapi? Tuko darasa la tatu. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine ni wageni na unaona kuna jambo limezungumzika limeshindwa kuingia kwenye akili kwa ukawaida, usiache kuuliza swali. Haya sio mahubiri, haya ni mawaidha ambayo ndiyo maana tunasema darsa la kujifunza ukweli wa kuishi. Sababu unaweza ukahisi ni makosa, kumbe ndio uhalisia. Kama nilivyokuwa nikiendelea kuwaeleza wazi kwamba maisha haya tumedanganywa mengi, tumejikuta tunaishi uongo, tunafundishwa uongo, tunalishwa uongo, na hata kusali tunasalishwa uongo, na ukweli unapojitokeza inakuwa si rahisi kuweza kubaini, kwa sababu ukweli ulitengenezewa vita na ukweli ulitengenezewa mazingira ya chonganishi kwa wale ambao watatamani kuishi ukweli, basi hao ndio wataonekana kuwa wanaishi kinyume. Moja kati ya masomo haya pia tunapenda tu kila mmoja aweze kujielewa kwa ya kwake, na ndiyo maana tulieleza wazi kwamba masomo haya ya ukweli wa kuishi, kwa wale ambao tumekubaliana wazi tutakuwa tunakutana kila Jumamosi kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 6 kamili kwa siku za Jumamosi, basi tunajifunza masomo ambayo hakika ndiyo mfumo daraja wa kutusaidia kwa yale ambayo ni changamoto ya maisha tunayoishi. Na haya yote ni kujitahidi ili kuweza kuhakikisha basi tunaurejea ule ukweli wa kuishi maisha halisi, maisha walioishi bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi. Maana ni wazi kwamba wengine hata leo wanajua leo tuko mwaka 2022, lakini kwa wale ambao wako dhehebu ya Uislamu wao wanajua leo tuko mwaka 1444 ambao tulipokea mwezi jana, tarehe kama za 10 na hivi. Wakaeleza wazi kwamba wao sasa ndio mwaka mpya umeanza na ndio mwezi wa kwanza wa mwaka 1944. No, ilikuwa sio mwezi jana, ilikuwa mwezi wa 7, tarehe kama za 29, 28. Lakini kwa jinsi ya namna ilivyo, je, hizo ndizo siku sahihi au siku zilizo sahihi ni zipi? Maana ikumbuke wazi kwamba jadi inatuelewesha ili tuweze kujitambua. Wale wote ambao tumekubaliana kwamba tutakusanyika kwa kila siku za Jumamosi, sio lazima, ila ni kwa kila yule aliye na kiu ya kujua asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake. Ninaposema asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake, maana yake tunazungumzia juu ya hatua za mazingira tunayoishi. Tunapozungumza mazingira, hatuweki mbali viumbe pia wasio watu ambao tumekuwa tukiishi nao, ili uweze kujielewa, ujue mahusiano yako wewe na viumbe wale wanaokuzunguka, ujue mahusiano yako wewe Na Mungu aliyekuumba ili kuweza kuishi uhalisia ambao hakika utakuwa faida katika kuishi kwako. Itoshe tu kueleza wazi kwamba Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Matatizo, changamoto, shida za kifamilia, shida za mahusiano mke na mme, shida za kuto kupata wateja kwa wale ambao wameshafanikiwa kupata biashara, changamoto za kutokuelewana na ndugu, jamaa na marafiki, hizo ni changamoto zinazokuja kwa sababu ya kukiuka mema ya kuishi. Maana yake hatui tumeishi uhalisia na ukweli ambao unastahiki toka mwanzo wa kuishi. Ndio maana unakuta kwamba wengine sasa imefika hatua ndoa zao zina changamoto, wengine imefika hatua hata biashara zao ni mtihani, lakini wengine hata sehemu zao za kazi, mahusiano yao na wale wafanyao nao kazi yamekuwa nayo hayako katika uwiano ulio sahihi wa kuweza kuwawezesha waweze kuwa na uimara wa kuwa na mahusiano ya karibu kwa mazungumzo ambayo yanaweza kaa katika hatua za urafiki. Kwa hiyo wamejikuta ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo, na hususan hasa katika swala zima la mahusiano. Lakini pia ukishaona hatua za namna hiyo, ujue wazi kwamba ni kwa sababu tayari watu wanaishi uongo, wanafundishwa uongo, wanasalishwa uongo, na hata Mungu waliyetangaziwa si Mungu halisi, kwa sababu Mungu si kiumbe. Ninaposema Mungu si kiumbe, ninamaanisha wazi kwamba pana baadhi ya madhehebu au makanisa wameanza kumtaja Mungu katika uwiano wa jinsia, wakisema Bwana Mungu, ambapo ishasema Bwana Mungu, au wengine hata wakimuita Baba, lakini wengine pia hata wakisema alizaliwa na mwanamke ambaye ni alikuwa bikira, ambaye wanamsema ni Bikira Mariamu, akamzaa Mungu Mwana. Kwa hiyo mna miungu watatu kwa wale ambao wanaamini katika hayo. Lakini kwa upande wa jadi sisi ni tofauti kidogo. Maana bahati nzuri ni kwamba jadi inakufungulia uwiano wa akili timamu, uweze kutambua kutofautisha na kutambua utofauti. Mara nyingi ninapokuwa nikifundisha masomo haya, mapadri, mashehe pamoja na wachungaji na wainjilisti wamekuwa wakiwahi kunielewa zaidi, kwa sababu mengi yanayozungumzika yameandikwa. Mfano, tunapozungumza kwamba Mungu Mwana amezaliwa na mwanamke ambaye ni Mariamu, hata maandiko ya vitabu vya kale vya Kikristu ambavyo ndivyo hutumika hata hivi leo, nikimaanisha Biblia ya Mfalme James, yani King James Version, imeeleza hivyo kwamba kuna miungu watatu, yani kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukashangaa kwamba katika mafungu mengine katika kitabu hicho cha kale yanaelezea wazi kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, naye ndiye Mungu, naye ndiye atakayeurithi ufalme wa baba yake ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo utagundua kwamba hapo mnawekewa tu miungu miungu hivi, alafu wanawaambia usiwe na miungu mingine ila mimi. Ile ni tajo ya kiutu na ni tajo ya nafsi na ni tajo ambayo usipokuwa makini, ipo siku unaweza ukajikuta umepotosha jamii yako, umewarithisha vitu visivyo na uhalisia katika kuishi kwao, kwa sababu ya kuwa nawe pia ulizaliwa katika uongo, ukakulia katika uongo na haupendi kutafuta ukweli kwa sababu unahisi ukweli si hivyo unavyofikiria. Ninaposema hivyo na maana kubwa sana, na ndiyo maana hata wengi ambao tumekutana kwa ajili ya kujadiliana juu ya habari ya masomo haya ukweli wa kuishi, nilipata kuwauliza hasa wale ambao walikiri wazi kwamba tumegundua Biblia sawa ina changamoto na makosa machache machache, lakini sasa hii ndiyo dini tulikuta bibi na babu zetu wanafanya ibada, sasa tutawezaje kuiacha kwa ajili ya jadi? Mimi huwa nawafafanulia tu, nawaambia jadi sio sisi peke yetu. Watu wote unaowaona wanaishi na viumbe wote, wawe mbuzi, wawe kondoo, wawe kuku, wote ni jadi. Ninaposema ni jadi, maana yake nao ni wanajadi. Jadi ni kwa ajili ya viumbe wote, kama nilivyotoa tafsiri ya awali kwamba jadi ni utangulizi wa viumbe vya kwanza toka mwanzo wa kuishi, yaani kiumbe cha kwanza cha kike na cha kiume kwa upande wa watu, kiumbe cha kwanza cha kike na cha kiume kwa upande wa nyoka, kiumbe cha kwanza cha kike na cha kiume kwa upande wa simba, lakini vivyo hivyo kiumbe cha kwanza cha kike na cha kiume kwa upande wa sisimizi na wadudu wote na wanyama wote kwa kadri ilivyo.
Hiyo huwa ndio huwa tunaita jadi, ikimaanisha wazi kwamba ni utangulizi wa viumbe vile vya awali ambavyo ndivyo vilivyopata kuumbwa. Sisi hatukuumbwa, bali sisi ni matokeo ya uumbaji, na jadi ndiyo mwanzo. Ukisikia hata vitabu wanasema mwanzo sijui nini, maana yake jadi huwa ndiyo mwanzo. Na ndio maana unaweza ukafika hatua ukashangaa, okay, sasa nyie kama ni wanajadi, mbona ninasikia mkizungumzia juu ya habari za Mungu? Kwani na nyie mna Mungu? Lakini kumbe hawajui, maana jadi ndiyo mwanzo. Tena jadi ndiyo inaye Mungu wa kweli kuliko pengine vitabu na hizi taarifa ambazo zimepokelewa kwa ajili ya kufanya ibada zisizo na uhalisia katika kuishi kwetu. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba inafika hatua unapozungumzia habari za Mungu kwa uwiano, hali ya kuwa wewe walijua ni mwanajadi, wengine hata huhisi kwamba wewe u upande wa shetani. Lakini pia tunashukuru Mungu kwamba Mungu hajawahi kufanya makosa. Tumepata ufunuo mzuri tu, na hata huyo shetani mwenyewe si kiumbe kilichowahi kuwepo na si kiumbe kinachoishi. Hata huyo Yesu si kiumbe kilichowahi kuwepo na si kiumbe kinachoishi, na ushahidi tunao. Ninaposema ushahidi tunao, huwa napenda tu kuwaelezea wale ambao bado hawajafanikiwa kupata taarifa hizo waweze kufuatilia historia ya kile wanachokiamini. Mara nyingi historia ndiyo inayokupa ukweli wa kile unachosimama nacho. Ukifanikiwa kupata mwanzo wa jambo unalosimama nalo, basi umekamilisha na umefanikiwa kwa jinsi na namna ilivyo. Mfano, tunapozungumzia historia ya dini, wengi huwa hawajui historia ya dini, na ndiyo maana ukimwambia dini sio mpango wa Mungu, ni mpango wa mataifa au mpango wa kikundi fulani cha taasisi fulani kwa ajili ya kutawala dunia au kutawala walimwengu wanaoishi katika kuishi kwao, wengi huwa wanakataa na wengi wakisema hapana, nyewe mmeasi kabisa. Lakini je, historia ya dini mnaijua? Kwa sababu dini ni hatua zilizokuja kuletwa na serikali ya Rumi baada ya kuwa wamefanya vita na Wagiriki wakigombania Paros ambao ndio Kemet ambao ni Misri ya leo. Baada ya Waafrika kuwa wameshuka katika utawala na utendaji wao wa kazi, kutokana na kile pia walicholetewa uongo kadiri ilivyo, na wao hawakuwa wameuzoea. Ikafika hatua Wagiriki wakachukua Paros, yani wakachukua ile kasri ya utu toka mwanzo wa kuishi ambayo ilikuwa Misri, ambayo ndio maana hata vitabu vya dini zote havitamaliza kurasa zake bila kuandika Misri. Oh, wana Israeli kutoka Misri kuelekea Kanani. Wengine mpaka walihisi Misri ni mbinguni, kumbe Misri ni hapa hapa Afrika na ni kwetu hapa Afrika na ni mali ya Afrika, lakini pale ndipo pana siri ya asili ya mtu wa kwanza na mahusiano yake na Mungu katika kuishi kwake na asili ya viumbe vyote. Baada ya hapo, Wagiriki walipotengeneza vita na Waafrika, basi walichukua ile Paros na wakaanza kubadilisha baadhi ya mambo yaliyokuwa ndani ya vyuo vile vya Misri, wakaanza kutengeneza kitu wanaita elimu. Kwa hiyo elimu ilitokana na Wagiriki. Wao walipenda kuitawala dunia kupitia mfumo elimu, ambayo hiyo elimu ndio hii hata tunasoma hivi leo. Ndio maana kwa wale ambao wamefanikiwa kufika sekondari, wakati mnapokuwa kidato cha kwanza ambao ndio wanaita form 1, basi huanza na kukaririshwa, yani kukariri, lakini vivyo hivyo ikiwa na kufafanua au kuelezea maana za masomo husika, au tunasema definition. Kwa hiyo unapokuwa una define, mara nyingi utakuta definition yako wakati mwingine inaenda kubase kwenye this is the word from Greek. Ni neno linalotokana na Kigiriki. Why Giriki? Kwa sababu Wagiriki ndio walioleta elimu, na ndio maana unaweza kukuta wazungu wa Kigiriki ndio wana upeo mkubwa sana wa elimu na ndio wanaomiliki hata hivyo vyuo vikubwa vinavyotamba duniani, japo hawataweza kufikia vyuo vyetu vya Kiafrika, kikiwemo chuo cha Timbuktu pamoja kilichoko hapo Mali Empire, pamoja na vyuo vya hapo Kemet ambayo ni Misri ya leo. Lakini wao pia waliweza kufanikiwa kusimama na elimu mpaka hivi leo, ndio wanaouza elimu. Kwa hiyo wanapata riziki, wanapata fedha kupitia elimu wanazozifundisha mavyuoni na shuleni, na ndio wanaotengeneza hatua za vitabu na mitaala, ndio wanaokagua. Baada ya kufanya vita na hawa wenzetu Warumi, serikali ya Rumi, maana Roma sio dini, ni serikali. Kwa hiyo nao ndio wakaingiza dini tena, ambayo hiyo dini ndio kwa awali dini inaingia kupitia mikono ya Warumi ambao ni wafalme wa Kirumi.
Ndio walioweza kusimama na kuweka dini. Wakakubaliana kwamba inabidi tuweke mfumo wa dini ili tuwaogopeshe watu ili waweze kusikiliza kile tutakachowapa maelekezo. Najua humu kuna wengine mmewahi kusali dini ya Roman Catholic, lakini pengine hata wanaotutazama au wanaosikiliza waliwahi kuwa na dini ya Roman Catholic. Roman Catholic imebadilisha mambo mengi sana katika ibada zao, lakini bado mengine hajabadilika, lakini yaliyo mengi sana yamebadilika. Ilikuwa ni kwamba hapo nyuma inapoonekana wewe ni Roman Catholic na haujaenda kanisani siku ya Jumapili ambayo ndio iliyopangwa na mfalme kwa ajili ya ibada, basi ulikuwa unashtakiwa. Ulikuwa unaweza kufungwa miezi 6 mpaka mwaka mmoja na faini kama hujaenda kwenye ibada siku ya Jumapili. Lakini imeenda imeenda ikafika hatua wakatengeneza baadhi ya makosa wakayaita ni dhambi. Maana tulielezea kwamba dhambi ni hatua ya kuhitimu makosa. Makosa yanapokuwa yamekuwa mengi ndipo yanapo, sio mengi, yani yanapofikia hatua fulani ndipo yanapoitwa dhambi. Sasa wao yale makosa basi wakaingiza kwenye dhambi, na wakasema unapotenda dhambi upo uwezekano ambao unaweza ukaomba msamaha kwa njia ya hela, unalipa fedha. Ndio wakasema ondoleo la dhambi, msamaha wa ondoleo la dhambi. Na pia kwa wale ambao pengine wanapenda kufuatilia zaidi, maana hii ni university level, wanaweza wakafuatilia juu ya habari ya upatikanaji wa mtakatifu. Maana mmezoea wakati mwingine Roman Catholic wakiwa na vyuo vingine vikiitwa Mtakatifu Gaspar, Mtakatifu Agostino au Mtakatifu Yosefu. Lakini vivyo hivyo hata baadhi ya viongozi waliowahi kuishi wengine hata wakiitwa watakatifu, ambapo ukija kufuatilia utagundua kwamba wana kanuni na taratibu zao ndani ya kanisa zinazoenda kutafuta utakatifu. Pana maandishi ya barua inapelekwa Vatican, ikishafika Vatican inajadiliwa na jopo, wakishajiridhisha basi kuna watu ambao kama wewe ni mtu uliyefanya makuu pengine yaliyowaridhisha na yakawapendeza katika serikali zao, na wewe si Roman Catholic, hautakuwa na sifa ya mtakatifu. Sifa ya mtakatifu kwa Roman Catholic lazima uwe Mroma. Lakini wanapoandika barua kwenda kuomba utakatifu wako, pana wakati wewe unaweza ukaishia kwenye uheshimiwa na utakuwa mtakatifu, kwa hiyo utakuwa mheshimiwa fulani. Maana hata maneno mheshimiwa bado ni vyeo na ni vyeo tu vilivyo katika mifumo hiyo hiyo ya kidini pamoja na kiserikali, lakini yakiwa tunasema yakiwa na chanzo kimoja katika utambuzi wake. Lakini vivyo hivyo wanaweza kaandika barua wakakujadili katika mijadala yao, wakabaini kwamba wewe bado si mheshimiwa au umevuka level ya uheshimiwa, unaingizwa kwenye hatua wanaita mwenye heri. Roman Catholic nadhani kama mpo mnanielewa, tunaposema mtakatifu, mheshimiwa, mwenye heri ni vyeo vya Roman Catholic ambavyo barua inaenda ikishapelekwa inajadiliwa na jopo la wahusika, baadaye ndo wanasema no, huyu marehemu au huyu hayati basi huyu ni mheshimiwa tu, kwa sababu alitumikia serikali vizuri, alitumikia jamii yake kwa vizuri, ameridhisha hatua zetu na maelekezo tuliyotoa, basi huyu ni mheshimiwa. Lakini kuna hatua wakisha kujadili wakagundua makosa yako si mengi vile, na pengine ulifanikiwa kulipa kale ka fedha kaondoleo la dhambi, basi unaitwa wewe ni mwenye heri. Unapoitwa mwenye heri, maana yake wewe muda wote Mungu naye akifika, wanasema Yesu, maana sasa Mungu haji. Tunashukuru hilo walilibaini, na ndio maana akasema Yesu ndiye atakaye kuja. Wakasema siku Yesu akija atakuchukua kwa sababu wewe ni mwenye heri. Lakini pia kuna majadiliano pia akifanyika, wewe sasa unaitwa mtakatifu. Na ndio maana unaweza kukuta sehemu anaandika Mtakatifu Yosefu au Yohana mwenye heri. Vigango vipo kwa wale ambao ni Roman Catholic mnanielewa, lakini yale yote ni mifumo ya dini na si elimu tena. Kwa hiyo baada ya Wagiriki kuachia kuwa wameshika elimu, Rumi ikachukua hatamu ya kuitawala dunia, ndio ikaingiza dini. Dini zote unazoziona zimetokana na Rumi, haijalishi ni dini gani. Narudia tena, dini zote unazoziona duniani zimetokana na dini ya Rumi, ya Roma, serikali ya Warumi.
Na ndio maana ukifuatilia kwenye kitabu cha kale cha Biblia ambacho ndicho hutumika hata hivi leo, kitabu cha Mfalme James, kimeipendezesha sana Rumi na kimeipendezesha sana Roma, lakini wakati huo huo wakiwa nao wamegundua kwamba kimepitwa na wakati na ni mali yao kile kitabu. Pamoja kimeandikwa na mfalme wa Uingereza ambaye ni kaka yake na Malkia Elizabeth wa kwanza, ambaye ndiye anaitwa James wa nne, Mfalme James wa nne, kutoka kwa mfalme wa kwanza James wa Scotland. Ndiye aliyepewa tenda ya kuandika Biblia kwa sababu yeye alikuwa amekamilisha na kuhitimu vyuo vya Misri, ambayo ndio Kemet iliyokuwa ni Paris ya Afrika, iliyokuwa ikifundisha yale yaliyo halisia, ikiwa ni pamoja na mafundisho ya kiroho kwa njia ya hadithi. Basi yeye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa katika jopo hilo la usimamizi mkuu wa maandishi ya kitabu hicho kitakachoitawala dunia ambacho kinatumika hata hivi leo cha Biblia. Lakini kitabu hicho wakati kikiandikwa kilikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa si mazuri kwa Waafrika, na kwa wale ambao wamefanikiwa kufanya mambo ya theolojia utagundua wazi kwamba Biblia ni kitabu kinachofundisha kwa njia ya mafumbo. Narudia, Biblia ni kitabu kinachofundisha kwa njia ya mafumbo. Kwa Kiingereza wanaita The Bible is a coded language. Ni lugha ya mafumbo. Mafumbo kivipi? Wanapozungumzia Ebrania, Ebrania wanamaanisha taifa lililodharauliwa ndani ya Biblia. Kuna mwenye Biblia hapo ndugu zangu, hata kwenye simu tujaribu kuangalia mafungu machache ili mjue Ebrania ni taifa lililodharauliwa kivipi. Wanapozungumzia kiatu, Musa vua hicho kiatu, unaingia sehemu takatifu, wanamaanisha dhambi. Si kama naeleweka?
Naam.
Ya, kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo utagundua wazi kwamba tutaenda Kutoka 21 mstari wa kwanza ili tuone Waebrania walikuwa wakitumika kwa ajili ya nini. Lakini wakati maandiko haya yakizungumza juu ya habari ya Ebrania, walikuwa wakimaanisha Afrika. Na ndiyo maana hapo unaweza ukatusomea panasemaje baba?
Tumesema Kutoka ngapi?
Kutoka 21 mstari wa kwanza.
Haya.
Wakati unapatafuta nianze kusoma au nikuruhusu uendelee?
Haya, niko tayari.
Aya, karibu.
Kutoka 20 mstari wa kwanza nasema basi 21, sorry.
Kutoka 21 mstari wa kwanza
Mstari wa kwanza nasema basi hukumu utakazoziweka mbele ya watu ni hizi: ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atakutumikia muda wa miaka 6, mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Kwamba aliingia kwako peke yake tu, atatoka hivyo peke yake. Kwamba ameoa mkewe, atatoka aende pamoja naye. Kwamba ni bwana wake aliyempa huyo mke, naye amemzalia wana wa kiume na wa kike. Yule mke na wanawe watakuwa ni mali ya bwana wake, naye mume atatoka peke yake. Lakini huyu mtumwa akisema waziwazi, mimi nimempenda bwana wangu, mke wangu na watoto wangu, sitaki mimi kutoka niwe huru, ndipo hapo huyu bwana sorry. Okay. 6 nasema ndipo hapo huyu bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta malangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote.
wa mlango. Umemaliza. Jamani, mmesikia? Hilo fungu linaeleza ukimnunua mtumwa wa Kiebrania atatumika kwako miaka 6, mwaka wa 7 atatoka kwako huru bure. Kama ameoa, ana mke, ana watoto wa kike na wa kiume, hata kaa aondoke nao, naye mke na hao watoto na watabaki kuwa mali ya bwana wake. Naye bwana atakuwa amejitwalia wana wa kike na wa kiume, naye huyo ataondoka mikono mitupu, maana alikuja yu mikono mitupu, naye ataenda kwa mikono mitupu. Kwa utagundua kwamba Ebrania ni taifa lililodharauliwa ambalo walikuwa wakienda wakinunua watumwa na vitu vya namna hiyo. Na Bwana ni nani? Kwa maandishi yanavyoelezea. Kwa maandishi hapa wamekuwa wakitumia Bwana katika njia mbili. Kuna Bwana ambaye ni Bwana Mungu. Ndio maana nikamwambia unaweza ukajikuta unaabudu viumbe ukihisi ni Mungu muumba wetu. Kwa kuna Bwana ambaye ni Mungu kwa jinsi wanavyomaanisha, sio sisi. Lakini pia kuna Bwana Ambao ni wale mabosi waliokuwa wakisimamia biashara za utumwa. Na hapa bwana anayezungumzwa ni wale mabosi wanaosimamia biashara za utumwa. Na hao mabwana wako wengi, hata Biblia imekiri kwamba ni kweli hao ndio mabwana. Nenda Waefeso 6:9, wakati ninatafuta naendelea maelezo, kuipata utaniambia. Mabwana hao wako wengi, na hao mabwana ndio wanaosimama kwa ajili ya kununua watu na kuwapelekea wale mabosi zao, na yule bwana ndiye anayekuwa na uamuzi juu yako. Na hata ikitokea labda wewe ni mjakazi au ni mtumwa, ukapigwa, hata kakuonea akakupiga vibaya sana, ukazimia, siku ya kwanza au ya pili ukafufuka ukaishi, hataadhibiwa, maana wanasema wewe ni mali yake. Lakini kwa jinsi ya namna ilivyo, itoshe kueleza wazi kwamba je, huo utengano na huo tunaita yani hizo credit nani aliyezitengeneza? Wengine wawe ni waheshimiwa sana, wengine wawe waheshimiwa kidogo, wengine wadharaulike. Ni maandiko hayo ndio yaliyotengeneza. Hebu tusomee akina Bwana, nanyi akina Bwana 6:9.
Waefeso 6:9 nasema, nanyi akina bwana watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo.
Umemaliza. Ukifuatilia hapo utagundua kwamba kuna akina Bwana na Bwana. Kwa hiyo hao akina Bwana wameonywa. Haya, twende Kutoka 21 mstari wa 20 na 21. Unapoangalia hawa akina Bwana utagundua wazi 21 mstari wa 20 na 21. Maana hapo pote walieleza, enyi watumwa fanyeni nini, wajakazi wakipigwa na nini na vitu vya namna hiyo.
Kutoka 21 mstari wa kuanzia 20 mpaka 21 nasema, mtu akimpiga mtumwa wake au kijakazi chake kwa fimbo, naye akifa mkononi mwake, hana budi ataadhibiwa.
21 ndiyo ataadhibiwa.
Lakini akipona siku moja au mbili hataadhibiwa, maana ni mali yake.
Umeona? Kwa hiyo ukimpiga ni Biblia, yani msihisi labda ni kitabu tumekaunda. Hiyo ni Biblia. Na hiyo Biblia inatuonesha kabisa sisi ni watumwa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, Fadhaget, Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda. Dr. Fadhili Emili sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.